Wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam, Godwin Gondwe amemtaka mkandarasi aliyepewa kazi ya kukamilisha ujenzi wa stendi mpya ya kisasa ya Mwenge kukamilisha na kukabidhi stendi hiyo ifikapo Februari 3 mwakani.
Gondwe ametoa agizo hilo wakati alipotembelea stendi hiyo ambayo ujenzi wake umechukua muda mrefu kutokana na mkandarasi wa awali kusimamishwa kupisha uchunguzi, lakini sasa ujenzi umefikia asilimia 78.
Unatakiwa ukamilike mwakani mwezi wa pili tarehe 3. Tusingependa mradi huu tena tuongezee muda. Tunataka tarehe 3 mwezi wa pili mradi huo umekwisha kamilika. Lengo letu ni kwamba wananchi ambao wanatakiwa kufanya biashara kwenye eneo la stendi mwakani mapema, basi na wao waingie kufanya biashara ili waondoke na maeneo yale ambayo sio ambayo hayatakiwa kufanya biashara ya barabarani, kwenye mitaro na maeneo mengine ambayo hawataki kufanya biashara. Kwa hiyo lengo letu ni kwamba eneo hili liishe kwa wakati na ili wananchi waweze kufanya shughuli zao hapa, lakini hata mabasi, maana hii ni stendi, daladala zile ziweze kuingia hapa na kutoka.
Linda Kasilima ni mshauri mwelekezi wa mradi huu, amesema mkandarasi yuko nyuma ya wakati kwa wiki 2 katika ujenzi, lakini pia wamekuwa na changamoto ya kasi ya ujenzi kutokana na uvamizi wa wananchi kwa kujenga katika barabara zinazoingia katika stendi hiyo.
Changamoto zipo kwa sababu ya ishu ya wavamizi sana sana. Kwa hiyo nachoweza kumwambia client ni kwamba tujitahidi upande wa wavamizi, mfano njia ya kutokea na hii sehemu ya msikiti kule, ile sehemu ya madras, tupewe hilo eneo likiwa free ndani ya muda, kwa sababu kama sasa hivi tumeshindwa kuchukua levels za upande wa huku ambao ni ya drainage system, kwa sababu hakuna sehemu hata ya kuchukua levels, nyumba zimebanana.
Changamoto ndogo ya wavamizi wa eneo la barabara ya kutokea tumeshaifanyia kazi kama halmashauri, kwa maana kwamba tumeshatoa hati za ilani za wao kuondoka kwa wakati, na ilani hizo muda wake umekwisha pita, na sasa tuko kwenye utaratibu wa kuchukua hatua kwa wale ambao hawajatoka, tuje tuvunje maeneo hayo ili yaweze kutumika kwa mradi kama ilivyokuwa mipango.
Kazi tunanena vizuri. Ile mradi tunakukamilika mwanzoni ya mwezi wa pili mwaka ijayo, tunaweza kushika kwa muda. Sasa hivi kuna chelewa kama wiki mbili hivi, lakini tunakuongeza deba ili kazi inanena kwa haraka. Asante sana.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukrani sana Hamisi Suleimani kwa taarifa hiyo.